Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazini Mix.
Mambo vipi bro?
Eh bwana, poa, safi kabisa.
Eh bwana, nashukuru sana kukutana na wewe usiku wa leo.
Na mimi nashukuru.
Sawa. Eh bwana, huyu ninayeongea naye ndo CEO wa movie kabisa au manager, bosi mkubwa kabisa. Eh bwana, mambo vipi mzee?
Ndio. Bwana, nashukuru kweli kweli.
Naona umetisha sana kwenye movie.
Ah, mimi nafikiri movie imetisha kuliko mimi.
Sawa, mimi kwa upande wangu nimeipenda sana movie.
Asante bwana, nashukuru kweli kweli.
Hongera.
Mimi ningependa niulize pia watu uliowahoji wengine walitoa maoni gani? Of course naomba utanipatia labda hizo video baadaye kwa sababu nahitaji maoni. Kwa wote ambao umewauliza uliza, ningependa nipate maoni yao, itanisaidia baadaye.
Haina shida. Mimi kwanza swali langu la kwanza juu yako ni gharama zipi ambazo zimetumika kwenye hii movie, kwa sababu ni movie kubwa afu imetumia creativity kubwa sana.
Movie kwa gharama, of course ni gharama kubwa sana. Japo utengenezaji wenyewe umegharimu chini ya milioni 5, lakini mpaka unaona tumefika hapa, mpaka hizi amsha zote ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni movie imetumia gharama kubwa, na imani kadri muda unavyozidi kwenda tutaanza kurudisha zile faida. Yeah.
Sawa, mimi niko nataka nifahamu au Watanzania wako wanataka kufahamu, wewe unahisi katika soko la sasa hivi la movie ya Tanzania, wewe umepiga gap gani labda au umepiga hatua ipi?
Hatua ni kubwa kufanya tu watu Tanzania, yani nimekuwa napigiwa simu naambiwa mimi niko Mwanza, niko Zanzibar, nataka tiketi kuja kuona movie ya Sema. Haijui ikoje, haijui inatisha, inachekesha, hajui. Lakini ile promotion ile imeibua hisia za watu. Watu wamejikuta sasa wanatamani movie za Bongo ziwe na amsha amsha kama ya namna hii. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwanza. Ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wamepokea, na hapa tulitarget kupata watu 500, wamekuja zaidi ya 500. Kwa hiyo ni jambo kubwa kidogo. Alafu movie kuzinduliwa kwenye cinema hapa haijawahi kutokea movie ya Bongo ikaonyesha kumbi zote kwa wakati mmoja na zikajaza. Na ndio ilivyotokea, kumbi zote hizi na zimejazwa zote, nimepitia kila kumbi nimeona imejaa. Na watu walikuwa wanafurahi mpaka mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona ni mafanikio makubwa sana haya.
Yeah, nimeona idea ya leo limekuwa ni black carpet sio red carpet.
Ni black, ni black, ni black, nyeusi.
Kwa nini?
Ukitaka kufanya kazi fulani ya kigizagiza lazima iwe nyeusi. Ndio maana sema na mambo ya gizagiza kidogo, ndio maana kumekuwa kweusi, na nimetaka kuleta utofauti. Yeah, nimetaka kuweka utofauti. Unaona sasa hivi watu wazungumzia black carpet, watu wazungumzia hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kitu cha tofauti. Imezoeleka kufanyika kwenye movie za wenzetu. Sisi Bongo hatuthubutu. Nimethubutu. Hebu kwanza tuone hii black carpet itakuwaje. Na mwisho wa siku imekwenda fresh.
Sawa sawa. Kulikuwa na story ya Bitoke kwamba hayupo sasa hivi Timamu Films.
Yeah.
Na but this time sijamuona hapa katika black carpet.
Nimeambiwa amekuja bwana. Ila mimi sijamuona.
Hatujaonana naye lakini.
Mimi sijamuona, lakini nimeambiwa amekuja.
Sasa kama wewe ni bosi na muigizaji wako hajatokea, kuna nini hapo?
Mimi ya mwanzo sisi tumeingia, unajua tulivyoingia tofauti. Unajua sasa hivi bwana, hiyo ni ukweli. Management ya Bitoke sasa hivi ni nyingine. Ina ratiba zinazompangia. Sasa hivi utaenda hivi, utaingia saa fulani, utatoka saa fulani. Mimi sina uwezo wa kumpangia Bitoke ingia saa 2. Kwa hiyo inawezekana management yake imempangia aje saa fulani. Kwa hiyo mimi nimeambiwa kwamba amekuja, ila sijamuona. Japokuwa alisema kwamba nitakuja na akasema kuna watu nakuja nao waeke tiketi zao na nini, nikamwambia sawa, njoo njoo. Kwa hiyo alisema anakuja, sasa sijamuona. I don't know why.
Sawa sawa.
Asante.
Mimi Watanzania walikuwa wanataka kufahamu labda juu ya hii movie yako au juu ya hii kitu uliokuwa umekifanya siku ya leo hapa. Kitu gani ambacho watarajie kutoka kwako kingine?
Watarajie movie kubwa sana inayokuja. Na nitatangaza wiki ijayo, hata sipotezi muda. Nitatangaza wiki ijayo, nitatangaza mpaka siku ya movie ambayo itatoka, ili watu waanze kujichanga hata kama ni shilingi 200 200, kwa sababu itakuwa ni ya kiingilio cha zaidi ya 10,000 sasa. Kwa hiyo watu wataanza kujichanga mapema. Kwa hiyo nitatangaza wiki ijayo na movie itatoka baada ya miezi 3 ijayo.
Sawa sawa. Nimeona promo yako imechukua zaidi ya miezi 5 mpaka sasa hivi kufikia.
Yeah, na ndio maana umeona hiki kimefanyika.
Kwa nini?
Nilikuwa najaribu kuona upepo. Wabongo wanapenda movie hawapendi. Nimesikia mtaani watu wanasema sana movie za Bongo zimekufa, hazipendwi na nini. Nikagundua ni kwamba hakuna movie ambao labda watu wataipenda ama wameipenda hapa hivi karibuni zilizopita. Mwisho wa siku nikagundua kwamba Watanzania sio wehu.
Watanzania ukiwaambia kuna kitu kizuri utawaona tu. So mimi nilikuwa najaribu kuvuta picha, watu wanasema tasnia imekufa imekufa, nikasema hapana, mbona kama haijafa? Tukasema tupige promo ya miezi kama 5 hivi, tunawasubirisha tu watu tuone watakuwa na shauku. Watu wengine walinitisha akasema yani hiyo miezi miwili tu washaichoka movie ya Bongo. Lakini mwisho wa siku mtazama sasa hivi miezi 5 imekwenda 6, sasa hivi watu wamejaa. Sasa je, kwa mfano kama tungesema tuongeze miezi mbele, si tungepata watu hadi wa nchi zingine? Lakini tumepata watu hadi wa mikoani, wapi, watu wapiga simu wako Mwanza, wapo Zanzibar, wamekuja, wengine wako Arusha, wengine wako Marekani wanataka kuja, lakini wamesema kama mtaiweka online kwenye Netflix huko tutaiona fresh. Kwa hiyo manake ni mwamko mbona mkubwa. Nasubiri kesho. Kama kuna mapovu nitayaona kesho. Kama ni mbaya hawajaipenda nitayaona kesho kwenye mitandao. Najua mitandao yetu inatufunza sana, watu wanatupiaga mule, hawaogopi. Sasa hivi hawa mashabiki wapo karibu sana na sisi kilazima. Yaani hata kama upendi maoni ya shabiki utakutana nayo tu, labda ufunge comment, na ukifunga comment kuna mahala watakutagi. Baba umepuyanga, watakutagi. Kwa hiyo tunawasubiri kesho nione.
Sawa sawa, tumeona baadhi ya interview ya Dr. Cheni Klaus kupitia YouTube, tumeona akisema kwamba yeye hayuko tayari kuangalia tamthilia za kibongo au movie za kibongo. Wewe kwa upande wako unalichukuliaje?
Ataangalia movie ya of course, amesema hataangalia movie ya kibongo. Basi ataangalia Sema.
Kwa nini unasema ataangalia Sema?
Yeah, ataangalia Sema kwa sababu anaweza akapata feel za movie ya kitofauti nje ya Bongo. Mimi namshauri aangalie Sema. Angalie Sema au angejaribu kupitia pitia comment za watu walivyoiona Sema walisemaje. Huenda akabadili mawazo yake, lakini I hope alisema vile for fun tu na umeme umezimwa.